Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye taarifa za michezo. Bingwa mara mbili katika mbio ndefu za mji wa Boston, Moses Tanui ametofautiana na hatua ya shirikisho la riadha duniani kuwapiga marufuku wasimamizi wa riadha wa kampuni ya Rosa Associati pamoja na Volare Sports kwa madai ya kueneza utumizi wa dawa za kusisimua misuli humu nchini. Akizungumza kwa niaba ya wanariadha, Tanui amesema kwamba wanariadha wengi watajipata taabani iwapo watakosa usimamizi, kwani itakuwa ni vigumu kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Shirikisho la riadha nchini lilizipiga marufuku kampuni za Volare na Rosa Associati ili kupata fursa ya uchunguzi kuhusu ongezeko la matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Tanui anasema kuwa uchunguzi zaidi ulipaswa kufanyika kabla ya kusimamisha kazi kampuni hizi kwa muda wa miezi 6. Huku haya yakijiri, wanariadha wameapa kuendelea kufanya kazi na wasimamizi ambao waliosimamishwa kwa muda kwa sababu bado wanakandarasi na wao.
To athletes by tabling facts and evidence that led to this verdict proves to the world that Athletics Kenya handles matters unprofessionally and takes us for granted by running away from the reality of doping and focusing extreme cover-up.
Athletes, agents, coaches, they should take a thorough investigation before announcing these drastic measures if we want to save our country.